إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. أمتنا على دين الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye aliyeumba kila kitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu ambaye aliyeumba waliokuwa kabla yetu, akatuumba na sisi tuliopo, na kisha ataendelea kuumba watakaokuja baada yetu kwa utaratibu aliopanga mpaka siku ya mwisho wa kiyama aliamua. Shukrani zote ni zake kwa uwezo huo, ambaye anafanya lile atakalo na wala haulizwi. Pia rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na ahli zake pamoja na sahaba zake na wacha Mungu wote waliotangulia na kujitoa nafsi zao kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu mpaka wakafikwa na mauti katika hali hiyo, na hatimaye tukarithi Uislamu katika mikono yetu ukiwa salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie na tuwezeshe kama tulivyopokea Uislamu ukiwa salama, na sisi tukabidhi kwa wenzetu ukiwa salama, na atulinde na atunusuru. Uislamu kufia mikononi mwetu katika zama hizi itakuwa ni hasara kubwa. Lakini swala kubwa na la msingi, kila mmoja aliyetamka kalima ya shahada na akaamini uwepo wa Mungu, akaamini uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamini uwepo wa malaika, vitabu vya Mwenyezi Mungu, kheri na shari, basi ana dhima katika dini hii. Uislamu kama Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyo salama, na kila aliye Muislamu ana dhamana ya kuhakikisha Uislamu huu anausimamia na kuendesha kwa mujibu wa namna alivyohitajia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kina baba wana dhima katika dini hii na kina mama pia vile vile mna dhima katika dini hii. Kila mmoja kwa nafasi yake ana uwajibu kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ana uwajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkar, yoyote kati yenu atakapoona jambo la munkar likitendeka, basi anatakiwa aliziwie kwa mkono wake. Jambo la munkar, jambo ovu, jambo baya, ni wajibu wa kila Muislamu anapoliona basi aliziwie kwa mkono wake lisifanyike. Akishindwa kuliziwia kwa mkono wake, fabilisanihi, alikemee kwa kutumia ulimi wake. Na kama akiwa hana uwezo, hana ufasaha Wa kuweza kulikemea kwa kutumia ulimi wake, fabiqalbihi, basi alichukie kupitia moyo wake. Lakini kulichukia jambo kupitia moyoni bila kuziwia na kulisemea, Mtume anasema hilo ni udhaifu wa imani. Tumeelewana vizuri? Kuona maovu yanafanyika na tukanyamazia bila kuyakataza kwa mikono yetu, kwa midomo yetu, kwa ndimi zetu au kwa ulimi wetu, na vile vile tukashindwa hata kuyachukia, basi Mtume anasema huo ni udhaifu wa nini? Wa imani. Sasa mtu kishakuwa na imani dhaifu ya kutochukizwa, umeshindwa kulikataza, kuliziwia kwa mkono, umeshindwa kulisemea, umeshindwa hata kulichukia, wewe upo katika daraja ipi ya imani? Sasa mkiwa kama kina mama wa Kiislamu, na nyinyi ndio waalimu wa awali, ndio waalimu wa awali wenye dhima ya kufanya kile kinachotoka katika matumbo yenu chini ya uangalizi wenu kinasalimika au kinaharibika, basi mnapaswa mjikite sana katika kufahamu baadhi ya mambo ambayo Mungu ameyaelekeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Angalau ujitahidi kwa hatua utakayoanza nayo na Mungu atakakuwezesha kuhakikisha kizazi chako kisiwe ni mfano mbaya wa kunyoshewa vidole mtaani, mfano mbaya wa kunyoshewa vidole mjini au mkoani au taifa. Maana kuna watu wengine ukitaka kutoa mfano mbaya utasikia nyumba ya fulani, na pia yule anasikika, watoto fulani ndio watoto wabaya, ndio vibaka, ndio nani, ndio nani. Hao ni watu mtaani. Lakini kuna watu wengine kwa ajili ya malezi mabovu na kupuuzia maelekezo ya Mungu kuyafikisha katika miji yetu, unakuja kukuta kuna mtu mwingine kama mjini kwetu hapa Shinyanga, kila likizungumzwa baya unasikia ni fulani. Kuna mtu mwingine ana umaarufu wa ubaya kimji, kimtaa, mwingine mpaka kitaifa. Tanzania bwana, kuna mtu mmoja mbaya sana, ukikutana naye bwana hakuachi, anafahamika mpaka kitaifa, wengine wanafahamika mpaka kimataifa. Lakini chanzo cha mazingira ya kumfanya mtu afikie hatua hizo mbaya ni kuanzia ule msingi wa awali kupitia kwenye chuo cha mama ambaye ndio mzazi wa mtoto huyo. Malezi yetu katika kizazi chetu kama kina mama wa Kiislamu na kina baba wa Kiislamu katika familia zetu, kuna madhaifu makubwa ya ushirikiano kuwa duni. Hakuna ushirikiano kati ya mama na baba katika kulea mtoto. Lakini maelekezo tunayasoma kupitia Imamu Ali karamallahu wajhahu, anasema katika malezi ya watoto, kwa mtu yoyote atakayejaliwa kupata mtoto ajue kwanza hiyo ni amana aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaulizwa kwa kila kilichotoka katika tumbo lako wewe mama, na kila kilichotoka katika tumbo la mke wako wewe baba, ile amana aliyowapa Mwenyezi Mungu, namna gani mlivyoisimamia, namna gani mlivyoiadabisha, namna gani mlivyoipa mafunzo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu.